Leo tuangalie maumivu ya tatu ambayo Yesu aliyapitia katika harakati za kuokoa mwanadamu. Maumivu ya tatu ya Yesu ambayo alipitia, hayo ambayo yalikuwa too much pain, hayo maumivu yaliyosababisha mimi na wewe tupatikane, ni maumivu ya kusalitiwa na watu wake mwenyewe akiwemo Yuda. Maumivu ya kusalitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema usaliti. Maumivu ya kusalitiwa. Na katika Jumatano hii, kwa kawaida katika ratiba ya kikanisa, leo ni siku ya utulivu. Utulivu ambao ndani yake ulikuwa na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni ule utulivu ambao uko kwa Kayafa kuhani mkuu, unaofanya maamuzi juu ya namna ya kumuua Yesu, namna watakavyomuua. Wametulia. Hicho ni kikundi cha kwanza, kimetulia. Utulivu wa pili ulikuwa ni ule utulivu ambao Yesu siku hii hakutoka pale Bethania, hakwenda Yerusalemu siku hii, alishinda pale Bethania. Na utulivu aliokuwa nao pale ndio siku ambayo Yesu alipakwa ile malihamu, ndio siku ambayo Yesu alikaa na wanafunzi wake, ametulia pale, hakuondoka. Na jambo la tatu ndio hilo tunaloona, tukio la tatu kwenye siku hii, ukiacha lile la Yesu kupakwa mafuta, kupakwa ile malihamu, ndio unaona tukio la tatu ni Yuda kukubali kumsaliti Yesu. Yuda anakubali. Na unajua kitu gani kilisababisha Yuda akasirike? Yuda alikasirika pale alipoona Yesu anapakwa malihamu yenye thamani kubwa sana, ambayo yeye kama mshika mfuko wa Yesu alikakuleti, na wengine walisema ingeuzwa dinari, na wanasema ile malihamu ukikakuleti kwa fedha ya leo, mafuta tu yaliyo ndani yalikuwa yana uwezo wa kuuzwa kama 1,600,000 na kitu hivi. Na ukiachana na hiyo malihamu, kile kibebeo kilikuwa ni malimali ambayo ni madini ya thamani kubwa sana. Yaani kama upate perfume, lakini kifungashio chake ni almasi, kifungashio chake ni dhahabu tupu. Kwa tukio lile liliweka kinyongo kwenye moyo wa Yuda, na akasema huyu Yesu ni ovyo kabisa, mimi naweza hata nikaenda kumuuza kwa watu huko, nikaenda kufanya vyovyote vile, naye atendewe ukatili. Kwa hiyo Yesu anapitia haya maumivu ya hatari. Maumivu yapi? Maumivu ya kusalitiwa na watu wake. Sasa tutasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 26. Msomaji wangu, Injili ya Mathayo 26, angalia mstari wa 3 mpaka wa 16. Ni mistari mingi kidogo, kama utaweza kuisoma utakuwa naenda na wewe, alafu naweza nikakwambia hapo acha. Injili ya Mathayo 26 mstari wa 3 mpaka 16. Karibu.
Biblia inasema, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Yes.
Na Yesu alipokuwapo Bethania, katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marihamu ya thamani kubwa alimkaribia akakimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marihamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtabisha mwanamke?
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Yes.
Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii
Hili nalo
katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
litatajwa. Yes.
Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu ya kusalitiwa. Hivi nikisema juu ya kusalitiwa, unaelewa? Unaelewa? Labda kuna mtu aliwahi kusalitiwa, anaweza kufikiria na akahisi ile pain, yale maumivu aliyoyapata baada ya kusalitiwa. Na ukisikia neno usaliti linatumika, manake mtu hawezi kuitwa msaliti wako kama hakuna mahali mlikuwa na agano la kwenda pamoja, aidha ni kwenye biashara au ni kwenye mahusiano au ni kwenye huduma. Kwa namna nyingine, ameshare siri na wewe, ameshare mambo muhimu na wewe, anakujua in and out, anajua madhaifu yako, anajua makamilifu yako, ana password za maisha yako. Aidha mtu huyo ni mke wako, mtu huyo ni mchumba wako, mtu huyo ni baba yako, yule mtu ambaye amekuwa karibu na wewe, amegusa maisha yako kwa namna fulani, na aidha umewahi kulia au umewahi kutamka kwa herufi kubwa kwamba tuko pamoja, are we together, hakuna mahali tutakuja kuachana, hata ingetokea kitu gani, niko pamoja na wewe. Kwa wale walioko kwenye ndoa, labda umeapia kifo kwamba mpaka kifo kitakapotutenganisha, au umefanya yamini yoyote ile inayoonyesha wewe ni mwaminifu katika kile ulichokisema, na mtu amekukabidhi moyo wako, amekuona wewe ni mtu wa muhimu, amekuona wewe ni mtu wa maana. Moja ya watu ambao walikuwa wa maana katika huduma ya Yesu ni pamoja na Yuda. Labda wewe unamsomaga Yuda kihasala hasara. Sikiza nikwambie, nenda kwenye taasisi yoyote, mhasibu hawezi kuchaguliwa mtu tu. Hata kwenye harusi wanasema mhasibu lazima awe ndugu au bibi harusi mwenyewe. Yuda alikuwa ndo mhasibu wa huduma. Haleluya. Mshika hela ndio anayeshika mkoba wa hela. Ameona, alikuwemo wakati bahari ilipochafuka, Yesu akawaokoa. Alikula mikate ile ya miujiza. Ameona mambo mengi Yesu akiyatenda. Amekuwa na Yesu katika huduma kwa miaka 3. Anamfahamu vizuri Yesu. Anajua upendo alionao Yesu. Anajua. Lakini mara hii Biblia inasema akatafuta nafasi apate kumsaliti. Na akaenda kwa makuhani, kwa sababu kwa wale ambao hamjui, walikaa kwenye behewa ya Kayafa wakitafuta, tutamsaliti tumuue kwa kosa gani? Tutamkamataje huyu mtu? Walishinda pale kwenye utulivu wao mpaka jioni, walishindwa kama utakapomshika. Na walitafuta makosa yote hawakupata. Na walikuwa wanatafuta makosa kutoka wapi? Ni baada ya jana wakiwa wamemuuliza maswali mengi sana. Wanamuuliza sio habari za wafu, walimuuliza habari za kulipa kodi kwa Kaisari. Yale maswali yote yalikuwa ya mtego, kwamba waone ni wapi atateleza.
Na leo makuhani, waandishi, Masadukayo, wataalamu wamekaa kwenye kikao kupitia majibu yake, kupitia huduma zake za nyuma, kuangalia maisha yake ya nyuma, waone kama kuna jambo ambalo wanaweza kuliandikia linaloweza kuwa kosa lake. Hawakupata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lugha nyingine kwamba wamekuja kugundua huyu ni innocent, hana shida, hana tatizo. Wamemkagua upande huu hana shida, wamemkagua upande huu hana shida. Na siku hii wakati wanakagua kwenye utulivu, ilikuwa ndiyo siku ambayo Wayahudi kwa desturi wanamtafuta kondoo wa Pasaka, na ilikuwa ndiyo siku kwa desturi wale wataalamu wanampitia kondoo asiye na mawaa, maana yake anayefaa kwa sadaka ya Pasaka, na lazima afae kuwa sadaka ya Pasaka kwa sababu hana mawaa, hana kasoro. Na wao wamekaa kwenye utulivu kwa kuhani Kayafa aliye kuhani mkuu wa zamu kwa mwaka ule, wametafuta kosa la Yesu, hawakupata. Watampataje sasa? Lazima atokee mtu wake wa karibu atakayemsaliti. Haleluya. Mtu yule ni nani? Yuda. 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 Leo tunapoongea juu ya usaliti, kuna vifo vingi sana vimetokea. Watu wameshindwa kuyavumilia maumivu ya usaliti, wameamua kufa. Mwingine alipomkuta mke wake amemsaliti, akampiga risasi na yeye mwenyewe akajipiga risasi. Hakuwa anapiga risasi kwa sababu haoni uchungu, ni kwa sababu alipata maumivu yaliyozidi mauti, maumivu yaliyobeza hata kufa hakukuwa na maana mbele ya yale maumivu, maumivu yaliyokuwa zaidi ya ganzi ile wanaopiga madaktari. Hakufikiri tena kwamba nikijipiga risasi nikajipasua kichwa nitapata maumivu kwa muda gani mpaka mauti. Kitu gani kimemshika? Ni maumivu yanayotokana na usaliti. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo kuna watu hawawezi tena kuamini watu wengine juu ya biashara, wana maumivu makubwa. Nini kilitokea? Usaliti. Yesu naye anapitia hayo maumivu ya kusalitiwa. Wale mnaosoma Biblia, Yuda hakumsaliti Yesu akiwa mbali, alimkumbatia kwa kumuita jina la heshima, Raboni, manake mwalimu wangu. Na akiwa anawaambia hii ndio ishara, yule nitakayemwambia Raboni mjue ndo huyo. Manake wale wauaji wa Kirumi waliokuja kumkamata, askari waliotumwa kutoka kule kwa wakuu wa makuhani, hawakuwa tu Wayahudi peke yake, walikuwa na wale wa kutoka taifa lingine la Rumi. Wengi waliokuja kumshika hawamjui, wanahitaji kuchomeshewa. Unajua leo unasikia watu wanaibiwa, unasikia watu wanaharibiwa. Lazima kuna msaliti anayewaambia kwamba huyo mtu anakaga na milioni ndani. Na msaliti ni lazima awe mtu wa ndani, lazima awe Yuda. Hivi saa hii naongea na wewe, una Yuda wa kwako, ameshakutonesha, ameshakuharibia maisha, ameshakuharibia kijijini, ameshakuharibia biashara, ameshakuharibia watu waliokuamini, wale waliotaka kusimama na wewe wakupe mtaji. Yuda amefika hapo, amewaambia nataka kumwamini nani? Huyo hana akili, achaneni naye. Roho ya usaliti, maumivu ya Yesu yanayotokana na kusalitiwa. Wanangu mlioko hapa, kama hujawahi kusaliti, muombe Mungu usisaliti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hujawahi kusalitiwa, omba Mungu wale ulionao kwenye maisha isiwaingie roho ya Yuda wakakusaliti. Wacheni wape mfano wa kawaida sana, pengine sitausoma, utatafuta mwenyewe.
Fikiria nini kinatokea unaposalitiwa na mtu wako wa kawaida, tena anakusaliti mkononi mwa wauaji. Sio tu wapate kufanyaje, wapate kukuua. Na wakati anakusaliti, anakusaliti yeye mwenyewe asijue kwamba wewe umebeba wokovu kwa ajili yake. Mtu ambaye anapoteza maisha yake jehanamu anaridhika na vipande 30. Kuna watu hata wamesaliti miili yao. Unausaliti mwili wako, unaisaliti roho yako kuingia jehanamu. Manake mtu akiishi nje ya viapo vya mabatizo yake, akiishi nje ya viapo vya imani yake, anaisaliti roho yake iende jehanamu. Ulipatana mwenyewe na roho yako kwamba nitapigana na shetani, dunia na dhambi mpaka mwisho wa maisha yangu, niingie uzima wa milele. Saa hii umesaliti hata nafsi yako mwenyewe, umesaliti roho yako mwenyewe, inatangulia kwenda jehanamu. Kitu gani kimetokea? Roho imeingia kwenye mwili wa msaliti. Ngoja nikuonyeshe mfano wa mtu mmoja ambaye usingemtarajia kwamba ningemtolea mfano hapa kama msaliti. Daudi, Mfalme Daudi. Tena amefanya usaliti akiwa mfalme. Mfalme Daudi alimsaliti askari wake. Si mnakumbuka hii? Alimsaliti askari wake. Ukisoma kitabu cha pili cha Samueli, kitabu cha pili cha Samueli 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11 unakutana na habari hizi. Alimsaliti askari wake alimsaliti ile afanye nini? Ili akafe vitani. Yaani sio anamsaliti ili afanyeje? Tena alimsaliti kwa kumpa barua ya mauaji aibebe mwenyewe. Ilikuwaje? Biblia inaeleza kwamba kilikuwa ni kipindi ambacho wafalme wanatoka kwenda vitani. Na Daudi kuliko aende vitani akabaki nyumbani. Akabaki nyumbani anazembea zembea pale kwenye kasri lake, na ghafla anachungulia chini anaona kuna mwanamke anaoga. Ukiona usaliti mahali unatokea, manake dhambi imeingia. Akaangalia, akaona yule mwanamke mbona ni mzuri hivi? Akatuma walinzi wake, muiteni yule mwanamke aje huku kwangu. Wakaenda sasa, unaitwa kule kwa mfalme. Anapandisha, anamuuliza, wewe ni nani? Anasema mimi ni mke wake askari mmoja anaitwa Uria Mhiti. Anasema okay, ingia kwangu, lala na mimi. Amri, akalala na mfalme Daudi. Biblia inasema akapata mimba. Daudi akaingia kwenye mahangaiko kwamba sasa itakuwaje? Kwa sababu huyu mume wake yuko vitani na hapa ana mimba, itakuwaje? Itakuwaje? Na mimi nikaa najiuliza kwa nini hata asingetafuta mtu mmoja hapo ambambikizie kesi. Akasema isiwe shida, akaandika barua kumuita yule aliyoko vitani aje. Yule jamaa akafika mpaka nyumbani, akamwambia nenda ukalale na mke wako. Akasema hapana, wakati wenzangu wakiwa vitani, mimi siwezi kulala na mwanamke. Mimi siwezi kwenda kufurahia maisha wakati nimeacha watu kule wanakufa vitani. Manake ni nini? Manake anamwambia, ni kama angekuwa anajua, anamwambia wewe mfalme uliwezaje kufanya kitu ambacho mimi askari wako nashindwa. Daudi aliposikia hayo akamfanyia na triki zingine, akamlewesha na pombe, lakini jamaa hakwenda, aliendelea kulala pale. Akaona hii imeshindikana, nifanye kitu gani? Dhambi ya usaliti inavyoleta madhara ya kuua. Hivi wewe inawezekana unafikiriaga ni kitu rahisi tu. Ni rahisi kumsaliti mtu kwenye kitu ambacho unajua unamtengenezea skendo itakayoharibu maisha yake. Lakini ushawahi kujiuliza kwa kusaliti umeua roho ngapi? Akamwandikia barua, akamwambia hii peleke kwa mkuu wa majeshi. Mle ndani imeandikwa, kwako mkuu wa majeshi, naomba ukipokea barua hii, ni amri ya mfalme, mchukue Muhiti mpeleke mbele ya majeshi, hakikisheni anauawa asirudi. Kwa anasoma amebeba mwenyewe usaliti, asijue Anajua labda amebeba barua ya kumpongeza au barua ya kumuinua au kitu gani. Roho ya usaliti. Anaenda na barua, anamkabidhi mkuu wa majeshi, anamwambia oh, nimeelewa. Inawezekana alikuwa anasoma huku anamwangalia usoni askari aliyempenda, lakini kuna amri ya usaliti kutoka kwa mkuu wa nchi. Anamwangalia, hii anaenda kufa huyu. Na unajua wale msiofahamu sheria ya barua za zamani, ukisomwa ukimaliza unaichoma kwenye moto ili kusiwepo. Yaani wewe ndio unayejua, ukimaliza wale wa kuunguza wako hapo wanaiunguza, hakuna ushahidi. Akaenda akashangaa siku hiyo anapangiwa mahali ambapo na wale askari wanaambiwa, mkiona adui wamesogea, mwacheni Uria Mhiti auawe. Anaenda na wenzake vitani, kumbe wenzake wana amri ya kumwacha, wakimwacha front kule mbele, alafu wao wanarudi nyuma ili auawe. Kitu gani ninaongelea hapa? Naongelea usaliti. Kwa nini anasalitiwa? Anasalitiwa ili mfalme abaki na heshima. Kuna watu wengi sana mmebeba gharama kubwa ya maisha, mmezushiwa mambo ambayo hayawahusu, ili wale waliotengenezea hiyo skendo wabaki na heshima zao. Inawezekana hata umefukuzwa kazi, inawezekana hata umeharibiwa maisha vibaya sana, inawezekana hata hali yako ya uchumi imeharibiwa kwa sababu ya roho za usaliti. Akafa. Sasa cheki maumivu ya Daudi baada ya kusaliti, kwa sababu aliyesalitiwa sikafa, hajui. Lakini turudi kwa Daudi, ilikuwaje? Ilikuwaje? Alizaa mtoto, Mungu akamwambia hataishi, maana alimtoa kabisa yule mwanamke, akaletewa na nabii. Yule nabii akamwambia, umefika hapo, unaweza kutusomea Samuel. Hebu soma hiyo Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka 13 ukiweza kwa haraka. Karibu. Maumivu ya kusalitiwa na watu wake. Askari amesalitiwa na mfalme wake. Karibu.
Samueli wa pili sura ya 11. Biblia inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati wa watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Nenda mstari wa 14. Mstari wa 14.
Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria.
Yes.
Akaandika katika waraka huo akasema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali. Kisha ondokeni, mwacheni ili apigwe afe. Ikawa Yoabu alipokuwa akihusuru mji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwekeni mbele. Kwenye nini? Kwenye vita vikali. Kitu gani kitokee? Apigwe afe. Roho ya usaliti. Lakini Daudi alipotimiza jambo hili alitaabika mno. Alipata maumivu makali ya dhambi ya kusaliti. Kama ambavyo Yuda alikutana na maumivu. Kumbuka, anayesalitiwa ni askari anayeenda kupigania nchi yake. Anayesalitiwa na Yuda ni Kristo aliyekuja kukomboa ulimwengu. Yeye ndo anamsaliti. Anamsaliti mwokozi wake. Anamsaliti. Wale wanaojuaga yale mashutumu yanasema, niliwaponya vipofu wenu mkanipiga kofi, niliwaokoa wafu wenu Mkanitoa kwao waniue. Kitu gani kinatokea? Maana yake Yuda anamsaliti Yesu auawe, na Yesu sio hajui. Yesu sio kama huyu askari alikuwa hajui, lakini Yesu anajua. Na ndio maana aliwaambia mmoja wenu hapa atanisaliti. Alikuwa anafahamu mmoja wenu atanisaliti. Cheki maumivu ya kumwokoa anayekusaliti. Alafu msalabani akatangaza msamaha kwa wote, Bwana wasamehe, maana hawajui walitendalo, akiwemo Yuda. Roho ya usaliti, maumivu aliyokutana nayo baada ya kusalitiwa. Kuna watu mngekuwa hapa duniani kama hakuna usaliti saa hii mngekuwa mmeshaolewa. Wengine saa hii ni vitoto vidogo mko hapa, lakini mshasalitiwa na watu watano, sita. Wanakusaliti saliti tu, wanacheza na moyo wako mpaka saa hii umechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umekutana na usaliti. Mtu anakwambia, yaani nakwambia hivi, jua linakoishia ndo tunapopendana, mimi na wewe kama mawingu na mvua. Anakwambia uongo, na baadaye unamkuta ameshikana kibega na mtu mwingine. Kuna watu wameparalyze, kuna watu saa hii wana magonjwa ya moyo baada ya usaliti. Nakumbuka story moja, baba mmoja aliyekuwa amepata stroke kwa muda mrefu. Mke wake bado ni binti binti hivi, na wameishi hapo kwa muda tu. Huyu baba anaumwa kwa muda. Siku moja isiyo na jina, mama huyu alikuwa na mtu wake anatoka naye kisirisiri. Sasa anamchukulia huyu baba ni kama mfu tu. Siku isiyo na jina, baba huyu amejivuta, ana chumba chake kimoja kilikuwa na sehemu ambayo hawezi kukitumia tena, kwa amemweka chumba kingine. Anasikia kelele kwenye chumba chake cha kulala. Baba akajivuta, akajivuta, akafungua mlango. Anakuta mke wake amemsaliti na kijana mdogo anayemtumaga, anayejuaga ni mtoto wa nyumbani, amemsaliti naye. Yule baba alivyoangalia hivi, akapiga kelele, akaenda kuzikwa, akafa. Usaliti. Bwana asifiwe. Leo familia zimejaa visasi kwa sababu ya roho ya usaliti. Ndoa leo hazina amani kwa sababu ya usaliti. Hivyo leo tukikwambia tubu roho ya kusaliti, utatubu? Nyinyi mlioko kwenye ndoa hamjawahi kusaliti. Hivi wewe mdomo wako unapenda watu wangapi? Unawezaje kumwambia mtu mwingine maneno unayomwambiaga mke wako? Maneno unayomwambiaga mume wako? Una I love you ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wako hapa hawana nuru moyoni kwa sababu wanapitia maumivu ya usaliti. Kuna watu wako hapa mioyo yao imeinama kwa sababu wanapita kwenye usaliti. Yesu pia alionja hayo maumivu. Watu gani walimsaliti? Hebu wewe jione ndani ya Yuda. Yuda ni sehemu ya wanadamu sisi. Yuda ni sehemu ya udhaifu wetu. Umetendewa mangapi na Yesu? Cheki ulichomlipa. Mbona umemsaliti? Angalia alivyokulinda, angalia alivyokutunza, angalia ulichomlipa. Maana unaweza leo usinielewe. Biblia inasema kwa matendo yetu ya dhambi tunamrudisha Yesu msalabani mara ya ngapi? Tendo la usaliti lilikuwa linampeleka Yesu msalabani. Leo wewe unapotoka kwenye neema ya Kristo ukaishi kwenye dhambi tena, unamrudisha Yesu msalabani. Kanisa limejaa wasaliti. Kanisa limejaa watu ambao hawako pamoja na Kristo. Hivi inawezekanaje asubuhi huko ibadani, jioni huko kwenye klabu unakunywa pombe? Inawezekanaje? Inawezekanaje asubuhi unaimba kwaya, jioni huko kwenye guest, kwenye show time? Inawezekanaje? Kama sio uyuda huko ndani yako, ni kitu gani kiko ndani yako?
Tuna mayuda wangapi hapa? Tena liyuda lina cheo cha uhasibu, lina cheo kwenye huduma ya Yesu. Mayuda mengine anaweza kuwa ni machungaji, liyuda. Liyuda lingine likatikista, Yuda, injilisti, Yuda. Maisha yetu yale tunayotenda kila siku ndiyo yanayoonyesha tuna roho ya usaliti ndani yetu. Yale maumivu unayopata ukisalitiwa, fikiria Yesu aliyekupenda, Yesu aliyekuita bibi harusi, leo anakukuta kwenye vigodoro. Yesu aliyekupenda amekuvika vazi la heshima la wokovu, amekuita mwanangu, amegharimia msalabani uokolewe. Leo anakukuta kwa sababu ya malaria umechanja chale mwili mzima. Yesu aliyekufa msalabani, wewe leo unawashwa na mwili tu, mwili. Unalala na wanaume na wanawake ovyo. Unatoka nje ya ndoa yako. Unaharibu thamani ya wokovu. Unaelewa maana yake nini? Paulo anavyokataa usaliti kiasi cha kuitafutia dhambi jina baya, kwamba kwa ajili ya uzuri ulio ndani ya Kristo sitaweza kumsaliti, na yahesabu mambo yote kuwa sawa na mavi, sioni thamani ya hayo mambo. Leo kuna mtu akiishiwa hela tu, wokovu basi, Yesu kaa pembeni. Tuna wasaliti wangapi? Tuna mayuda wangapi leo? Wale wanaoimba nyimbo za kusifu Mungu, lakini moyoni mwao ni mawakala wa shetani. Wale wanaotokea mbele za Bwana na vazi la kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Haleluya. Haleluya. Yuda alimsaliti Yesu kwa wauaji ili aende akateswe, akauawe. Daudi alimsaliti askari wake akampeleka eneo la vita ili afe. Swali langu, Yesu anaishi ndani yako? Usiniambie namtaka kanisani namwacha, na kuuliza tena, Yesu anaishi ndani yako? Ukiwa nyumbani kwako, Yesu anaishi ndani yako? Ukiwa kwenye biashara yako, Yesu anaishi ndani yako? Unauona uhai katika matendo yako? Unauona uhai wa Yesu kwenye maombi yako? Unaona uhai wa Yesu kwenye maisha yako ya kila siku? Yesu akiwa hai ndani yako, na wengine watamuona. Na kama haishi ndani yako, nani amemsaliti? Nani amemuua? Nani amemharibu? Nani amemnyima nafasi? Kwa bahati mbaya, Yuda hakuwa hai pia baada ya kumsaliti Yesu. Naye alienda kufa, alienda kujinyonga, alienda kupasua matumbo. Mwandishi mwingine anasema, kwa nini alijinyonga? Ni kwa sababu amesaliti damu isiyo na hatia. Na roho ya usaliti ni mbaya sana. Unajua, msaliti anaweza akatoa ushahidi wa mambo asiyoyajua kana kwamba alikuwepo. Msaliti anaweza akatoa ushahidi wa vitu ambavyo havimuhusu, akasababisha mtu asiye na hatia akatendewa jeuri. Haleluya. Haleluya. Leo wewe unapofurahia wokovu, waza pamoja na mimi, angalia hayo maumivu ambayo Yesu ameyapitia ya kusalitiwa. Na bora angesalitiwa na Yuda ishie pale. Ni Waanglikana wangapi duniani wanamsaliti Yesu leo? Unaposikia kwenye media watu wanaongelea maswala ya ushoga madhabahuni, Yesu ataishije? Je, kanisani leo Yesu yu hai? Kwenye vikundi vyenu, kwenye denomination mbalimbali, kwenye madhehebu mbalimbali, hata kama wana nembo nzuri sana za makanisa yao, Yesu yuko hai?
Pamoja na ustaarabu walio nao, pamoja na masomo walioyasoma, pamoja na kuinuka kiuchumi walikoinuka kama taasisi, chungulia humo ndani uone Yesu yuko hai. Je, kwenye familia yako Yesu yu hai? Moyoni mwako Yesu yu hai? Kwa nini bado wewe ni jasiri na kumbe wewe ni Yuda? Labda unapomsikiaga Yuda unafikiria ni kitu cha ajabu kuwa Yuda. Yuda ni wewe kukubali kubatizwa alafu unatenda dhambi tena. Kukubali kuokoka alafu unarudi kwenye mataptap tena. Unarudi kwenye uharibifu tena. Maana yake unamsaliti Yesu. Afe sio huko ulimwenguni, asiishi ndani yako. Haleluya. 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 Na mimi nakuombea na namuomba Mungu hata kwa ajili yako na kwa ajili yangu, roho ya usaliti ikae mbali na wewe katika jina la Yesu. Usiwe msaliti kwa watu wengine, usisaliti imani yako katika Kristo Yesu. Lakini maumivu ya pili, maumivu ya nne ambayo Yesu aliyapitia, maumivu ya nne ambayo Yesu aliyapitia ni maumivu ya kulipwa mabaya badala ya mema. Kulipwa mabaya badala ya mema. Marko 14 mstari wa 10 na wa 11. Kulipwa mema, kulipwa mabaya badala ya mema. Sikia niwaambie, kwa kawaida huku duniani kila jambo unalotenda unatarajia malipo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani, na wengine wamesema malipo yote ni wapi? Kila kitu unachokifanya unatarajia malipo. Yesu pia anayo mambo alifanya kwa watu, lakini aliingia kwenye maumivu ya kulipwa mabaya badala ya mema. Marko 14:10 na 11. Karibu msomaji.
Yuda Iskariote, yule mmoja kati ya wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi kwa Yuda tena. Fikiria miaka 3 na nusu na miezi 6. Ni mema mangapi Yuda ameyapokea kutoka kwa Yesu? Nikuhesabie. Walikuwa wafe pale ziwa Genezareti, kwenye ile bahari ya Tiberia, ziwa la Galilaya. Yuda pia alikuwepo kwenye ule upepo wa mbisho. Wangekufa, Yuda naye angefanyaje? Yesu akatuliza ile dhoruba, akaituliza. Aliwalisha mikate, aliponya wagonjwa. Uwe na uhakika hata kama Yuda alikuwa anachechemea, aliponywa. Ni mema mangapi aliyapokea kutoka kwa Yesu? Kushika koba la hela la huduma ya Yesu, ni mema mangapi aliyapokea? Check alichomlipa. Angalia alichomlipa. Alimlipa mabaya. Nenda kwa Petro, ni mambo mangapi alitendewa na Yesu? Cheki saa ya mateso alichomlipa. Ni kumkana mara ngapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Yesu Alikutana na maumivu ya kulipwa mabaya badala ya mema na watu waliowahudumia kila siku, kila siku, kila siku. Ndio maana wakati wa mashtaka yake alimwambia hivi, niambieni ni kitu gani? Kama ni wagonjwa wenu niliponya waziwazi, nilifanya mambo yote kwa wazi, nishuhudieni ni ubaya gani niliowatendea. Wakapiga kelele kwa uongo, wakimlipa kifo cha aibu, wakamlipa mateso, wakamlipa misumari, wakamlipa taji. Hayo yote alitendewa ili mimi na wewe tuokolewe. Unaweza ukajiuliza leo, hao ni watu wa mbali wa Biblia, ni mangapi amekutendea Yesu? Cheki ulicholipa. Mangapi Mungu ametenda kwenye maisha yako mwanangu unayenisikia? Ni mangapi Mungu amekutendea? Amekuokoa na ajali ngapi? Amekuokoa na mauti mara ngapi? Amekupigania kwenye shida mara ngapi? Amekuponya magonjwa mara ngapi? Amekuweka hai mpaka sasa upo. Amekutendea mara ngapi? Unamlipa nini? Mwimbaji mmoja alipiga kelele akasema, Yesu amekunyima nini na wewe umemlipa nini? Yesu amekunyima nini? Na akaorodhesha vitu ambavyo Yesu alikupatia. Akasema, mimi nilikukuta ukiwa hoi tabani, ukigaagaa, ukiwa umeharibika, sawa sawa na kitabu cha Ezekieli 16 kinaeleza hali ya wanadamu. Tulikuwa tunagaagaa katika damu yetu, tumevurugwa vibaya sana, mwanadamu hawezi tena kujiokoa. Yesu akaja akatuokoa, tukapewa jina, tukaonekana tumependeza. Umemaliza na chuo, umepata na kazi, amekupa na afya, una kasura kazuri, amekupa nchi nzuri, amekubariki hali ya hewa nzuri. Umemlipa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwanza unatumia mwili wako huo huo kumlipa Yesu mabaya. Badala umshukuru, unatumia mwili wako kutenda dhambi. Badala umshukuru, ndio kwanza hata kumtumikia atasubiri sana. Badala umtukuze, umemlipa mabaya. Yesu ndicho kitu ambacho alikipokea. Alipokea malipo mabaya badala ya wema aliyotutendea. Ndio maana aliwaambia, nishuhudieni ni ubaya gani niliowatendea, nishuhudieni. Alikuwa anawauliza, mnachonilipa ndicho nilichowatendea, shuhudieni. Akamwambia, mimi niliponya ndugu zenu, watoto wenu, leo mmenishikia malungu, mnanitoa niuawe kama jambazi. Mimi niliwavika vazi la utukufu, nimewavika vazi la heshima la wokovu. Nyinyi mmeona kinachonistahili ni taji ya miba, ni vazi la kunidhihaki, ni kunitemea mate. Mimi nilifufua wafu wenu, nilifufua vipofu wenu waliona, leo mkanitemea mate, mwokozi wenu. Unaweza ukajiondoa, lakini nataka nikwambie leo, nataka ujue hii ni theolojia. Nataka ujue kwa matendo yako unaweza kulipa Yesu kitu cha hatari sana. Unaweza ukaona we kama haikuhusu, lakini unapotenda dhambi ukiwa unamjua Yesu, una deliver, unalipa. Alafu nyie wachache hata tunajuana. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe unamlipa nini Yesu? Yaani kuna wakati unajiona wewe kama wa hapa kanisani hautokani na Yesu. Anglikana haijawahi kukufia, wala dhehebu lolote unaoliabudu halijawahi kukufia. Chochote unachokifanya kinyume na Mungu ni malipo unaomlipa Yesu aliyekutafuta. Chochote unachokifanya leo ni malipo unayolipa kwa Yesu aliyekupigania, aliyekupa jina la heshima, aliyekutetea kwa mauti yake msalabani. Ndio maana mahali fulani Mungu anakasirika, anasema nilikupanda kuwa mzabibu mwema, Nilipotaka malipo kwako, nilikutana na mzabibu mwitu usiofaa. Alipanda mbegu njema ya uzima ndani yako. Anaposogea leo anakutana uasherati, anakutana ukatili, anakutana kutoa mimba, anakutana ushoga, anakutana usagaji, anakutana vitu vya kutisha. Na unafanya hivyo bila aibu. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya hivyo bila kuogopa, bila kujali, bila kuwaza nini kitatokea. Unalipa Yesu. Unaona Yesu anacholipwa. Usijiangalie wewe tu ulioko hapa, angalia katika jamii yako, angalia kwenye kanisa. Tena kuna watu anakuja kuchukua sakramenti. Kesho ni chakula cha Bwana. Mtu anakuja kuchukua sakramenti, ametokea kuzini, ametokea guest, ametoka kuanga, ametoka kwenye uzinzi, ametoka kwenye kuiba, ametoka kwenye kufanya mambo ya ovyo. Anamwambia Yesu, mwili wako nitakula na haya nayo siachi. Hivi tunafanyaga mambo kwa kutafakari, watumishi wa Bwana. Kuna watu siku hiyo tukienda mbinguni utakuwa unaongoza mwenyewe motoni. Unasema yani kama mambo ni haya, wala usimalizie story, naenda. Ni kama itakiwa tusicheke tulie, lakini utashangaa sana. Wanasema tulivyokuwa tunakuamini Lydia, unawahi kanisani, kumbe maisha yako ni haya. Unasema niacheni tu niongozage kwenda kuzimu, maana nina mengi hapa yasije yakaongelewa yote. Haleluya. Haleluya. Yesu leo amewabariki watu, amewainua watu. Na ndio maana hata wanafunzi wake walipoona Yesu anapewa vitu vya thamani, waliona ni upotevu. Waliona ni upotevu. Ninyi mnafahamu namna leo ilivyo ngumu kuwafikirisha wa Kristo wajue kwamba kanisani ndio mahali pa kuwa na vitu vyenye quality. Watu wengi wanafikiria kwa Bwana Yesu ndio tuwe na bora liende bora liende. Walichukia kuona Yesu anapewa ile malihamu. Walichukia kuona Yesu anapewa cha thamani. Na mimi nataka nikwambie leo, ukitaka kumlipa Yesu kitu, toa cha thamani. Kama ni sauti yako, toa ya thamani. Kama ni utumishi wako, mimi ndo nakufundisha leo, usije ukajaribu ukafanya kitu kwa Yesu kwa kulazimishwa, utaondoka na laana. Fanya vitu kwa Yesu vyenye ubora. Fanya vitu kwa Yesu kwa moyo wako wa kupenda. Mpe Yesu cha thamani. Haleluya. Kama ni sauti yako, toa ile sauti ya thamani. Sio unamwimbia Yesu hapa unatubinyia sauti ili ukaimbe kwenye vigodoro, au unaenda kuifanyia nini? Kwa Yesu hapa tukisema imba unasema Bwana usenge. Ukienda huko unatoa sauti kabisa. Ukipata nafasi ya kufanya kitu kwa Yesu, fanya the best. Ukisafisha kanisa, fanya kuliko kawaida, fanya kuliko ulivyofanyaga mahali pengine. Kuna watu wanalipua lipua tu mambo kwa Yesu hapa. Imeenda. Tuko wengi. Shauri yako. Walikasirika walipoona Yesu anapewa malihamu yenye thamani. Ukimtolea Yesu usitoe tu kwa sababu natoa, natoa. Mpe cha thamani. Haleluya. Kwa sababu yeye hajawahi kukupa nyongeza. Wokovu uliopokea ni damu yake, ni maumivu aliyoyapata, haikuwa nyongeza. Mungu alipokupa uhai hakukupa kama nyongeza. Anakupigania hakupiganii kama nyongeza. Anakutetea hakutetei kama nyongeza. Wewe ni bora, amekupa vilivyo bora. Ndani yako kuna ubora amekupa. Haleluya. Haleluya. Ukimlipa Yesu, mlipe vitu ambavyo vitamtukuza. Mtendee matendo ambayo yeye mwenyewe atasifiwa. Haleluya. Kama una mahali unataka kujimaliza kutenda mambo yako kwa uzuri, yatende kwa Bwana. Yatende kwa Bwana Yesu.
Na ndio maana kuna watu tu akiinuka inuka tu anatuhela hela, anatucheocheo, umri umeenda, basi hata kusifu hajiachii, hata kumshangilia Bwana hajiachii, hata kurukaruka kwa Bwana hajiachii. Nilikuwa naona mtu mmoja anamsifu Bwana, ni waziri katika nchi, anamsifu Bwana, amejiachia. Ukisimama naye wewe ni sawa tu, amejiachia kwa Bwana. Ndio maana kina Daudi walijiachia kwa Bwana. Leo ukiona unafanya mambo kanisani kama umeazimwa, unasukumwa sukumwa mpaka mchungaji arudie matangazo na kurudia, we ndio unanyanyuka kama mheshimiwa fulani ndio unatoka mbele, umechelewa sana. Wenzako anampa Yesu vya thamani, vya kwanza, vyenye heshima. Kwa nini? Yeye alitupa cha kwanza, alitupa damu yake, alitoa damu yake tuokolewe. Sema amina, amina. Hivi wewe una habari kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako? Una habari kwamba Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yako? Una habari kwamba Yesu anakupenda kuliko unavyofikiria? Una habari kwamba Yesu anayapenda maisha yako? Hebu jione kwanza, upatage nafasi ya kujisema kidogo kwamba nijione pale ninafanya mambo kana kwamba Yesu huyu, Yesu amejitoa, alipitia hayo maumivu ya kulipwa mabaya. Wewe tu hapo walikuja watu ukawatendea wema wakakulipa mabaya, unavolalamika nini? Wakuwapikia leo hii hawanipigii simu, niliwasaidia, walisomea kwangu, leo hii hawanikumbuki. Sawa, hey, fikiria Yesu. Wengine mko hapa mnalalamika, kuna watu uliwatendea hawakukumbuki leo. Ulitarajia wadeliver, walipe wema, wamekusahau. Vipi kuhusu Yesu? Mbona umemsahau? Mbona unafanya mambo kwa Yesu kama bosi afanye kukuombaomba, kukubembeleza bembeleza, funga duka basi ukaniabudu Yesu. Yesu nikakuabudu. We Yesu na duka lako. Hey, Yesu tulia. Mwanangu basi nataka ukaniabudu mimi msomi. Yesu na elimu yangu alikupigania. Haleluya. Tutashughulika na mambo mawili leo. Kwanza tutashughulika na roho ya usaliti. Bwana asifiwe. Ile roho ya usaliti ambayo aidha iko kwako au iko kwenye familia yenu. Kuna watu wanasalitiana. Mwambie Bwana Yesu hiyo roho iondolewe. Amen. Imeleta mauaji, imeleta uharibifu. Lakini kitu cha pili, tutashughulika na roho ya kufanya mambo yasiyo ya thamani kwa Yesu. Roho ya uchoyo, roho ya kumnyima Yesu vitu vya thamani. Kuna watu ni wachoyo hapa, hata wakisikia kutoa, wengine wameokoka na kuokoka, fungu la 10 ni Kiingereza kwao, Kijerumani haieleweki. Wengine wamejazwa na roho wa Bwana, lakini kufagia kanisa hivi, hata akija tu yeye analukaga lukaga tu, fagia pale, fagia hapo, yeye ni VIP. Wengine wako hata kwenye kwaya hawezi kujishughulisha. Nitampangia viti, atavipiga teke, atakaa hivi. Yaani wako watu wa namna hiyo, hawana bidii. Yaani akija hapo anawakela kela tu. Roho Mtakatifu akusaidie kumpa Yesu cha thamani. Wangapi mnasema niko tayari kumpa Yesu cha thamani? Piga makofi ya kueleweka kwa Bwana. Haleluya. Simama kwa miguu yako.